Yako unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCchannel1, at Boni Musambi, at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kuwa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF kuanzia Julai 11 mwaka huu itaanza kutumia kikamilifu mfumo wa dijitali kutoa huduma zake zote. Shughuli ya kusajili na kutambua wanachama kwa njia ya dijitali inaendelea na ikikamilika, kadi za kawaida zitaondolewa. Hazina ya NHIF vile vile imesema kwamba imeshirikiana na wadau na wahisani kuwasaidia wanachama wasiojiweza katika jamii kupata huduma bora za matibabu kwa wote.
Katika kuwafikia mojawapo ajenda kuu nne za serikali, hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF imesema kwamba maandalizi yote yamekamilika katika utekelezaji mpango wa utoaji huduma bora za matibabu kwa wote kwa gharama nafuu. Tarehe 11 mwezi huu, hazina ya NHIF itaanza kutumia mfumo wa dijitali kutoa huduma zake zote.
If we are going to have all Kenyans on board to be able to monitor, to provide access, to ensure we pay on time, we must adopt electronic and digital platforms.
Hazina hiyo ya matibabu imesema marekebisho kadhaa yametekelezwa ili kufanikisha utoaji huduma bora za matibabu kwa wote.
Amendment of the NHIF to align the UHC agenda and the review of NHIF organizational structure and its reorganization.
Miongoni mwa watakaonufaika na mpango huo ni wahudumu wa sekta ya bodaboda baada ya kuwafikia mkataba wa maelewano na hazina hiyo.
Pandemic has not spared the industry either. And since most of the boda boda operators are self-employed, we cannot meet the cost of our health.
We will be presenting to you some package which includes fully comprehensive insurance, includes personal accidents, all the legal liability, all the things that we've talked about.
Nikiripotia Darubini, mie ni Ruth Wambui.